La kanisa. Lazima kwenda kuwaona baadhi ya watu, mtu amejifungua, mtu alikuwa anaumwa. Sio wote wako imara. Kuna mwingine asipoonwa anajihisi yeye kama sio mwenda mbinguni. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu hilo, sio wote wa rohoni na sio wote wako imara. Kwa hiyo tunapokuwa zaidi ya mtu mmoja, lazima tuanze kuyajua hayo. Wewe hata ukiugua mtu asipokuja kukuona haina shida sana, lakini usichukulie hivyo kwa mwingine. Kuna mwingine asipoonwa anakwazika, kwa sababu tunatofautiana uimara katika imani. Kuna mwingine anaenda kwa kuungaunga. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo lazima tulielewe. Kuna wengine wale wa kudeka, yani anataka yani asukumwe sukumwe apate watu wa kumbebea hata mkoba wake, anasindikizwa kuja ibadani, yani unampitia ndio unakuja ibadani. Sasa kuna mambo lazima tuyafahamu, hasa tunapoendelea kukua na kuongezeka katika mambo yafuatayo. Katika Luka ile sura ya pili, nataka tuanzie pale. Sura ya pili tuanzie, nafikiri tuanzie ile 52. Kuna vitu vichache tuviguse pale kwa ajili ya mwili. Sisi sasa hivi ni mwili, na tunapokuwa mwili tusifikiri wote tuna nguvu. Lazima tujue kuna wengine wachanga, wengine wanyonge, wengine tabia tu za asili. Kwa hiyo sasa lazima tujue. Lakini pia jambo lingine lazima tujue kwamba sisi ni wazazi sasa tunaendelea.